Mtazamaji wa Ayoma TV, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Afrika hapa Jangwani makao makuu wakiwa wanashangilia ile penati waliozawadiwa Yanga Afrika baada ya mchezaji wao nyota Kennedy Musonda kufanyiwa madhambi katika eneo la hatari la klabu ya USM Alger. Hatimaye wananchi wanapata mkwaju wa penati kwenye dakika za mwanzo mwanzo, takriban dakika ya 5 ya mchezo. Hii ni shangwe unashuhudia na kusikia leo ndo leo hapa katika makao makuu ya Yanga Afrika Jangwani, Dar es Salaam. Leo ndio leo, kivumbi na jasho kama ambavyo unashuhudia hivyo, dua na maombi akiwa yanaendelea. Mpigaji ni Waldo Juma Shabani, mlinzi wa kulia wa kikosi hicho. Mashabiki wameinuka kabla penati haijapigwa. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia na kutazama mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Afrika wanahitaji ushindi wa magoli mawili na dakika za mwanzoni mwanzoni mapema tu mwa mchezo wanafanikiwa kupata mkwaju wa penati. Yanga Afrika wanautafuta ubingwa na historia kubwa zaidi kwenye maisha yao tangu wazaliwe ama waundwe mwaka 1935. Penati anakwenda kupiga si mwingine ni Wadoo Juma Shabani. Wadoo Juma Shabani, mlinzi wa kimataifa wa Kongo, mlinzi wa kulia wa Yanga Afrika. Nafasi kwake iko namna gani? Mashabiki wa klabu ya soka Yanga Afrika wameshangilia vile wawezavyo, lakini sasa wanasubiri kuona je, itakuwa namna gani katika mchezo huu, itakuwa katika mazingira namna gani kwenye mkwaju huu wa penati. Wadoo Juma Shabani ni yeye na mlinda mlango wa kikosi cha USM Alger. Yeye Juma Shabani, nafasi yake inasubiriwa kuona itakuwaje. Tuko hapa kukuletea tukio hili, kuona kulishuhudia namna ambavyo mashabiki watakavyo react baada ya tukio lenyewe litakavyotokea. Je, goli ama itakuwa namna gani? 1 2 3, Juma Shabani ameweka kambani. Shangwe kwa wananchi, ni shangwe kwa wananchi. Ni goli moja la mkwaju wa penati aliyofunga Wadoo Juma Shabani linawafanya wananchi hapa makao makuu Jangwani kunyanyuka vile wawezavyo, kutia dua vile wawezavyo na kuwafanya kufurahia uongozi wa goli hili moja waliolipata. Sasa wanatafuta goli moja wananchi. Wanachokitafuta sasa ni goli moja wananchi. Wananchi wanatafuta goli moja waweze kushinda ubingwa huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ndicho kinachoendelea hapa makao makuu ya Yanga Afrika Jangwani, kwenye ile big screen unashuhudia wananchi kwa furaha ya hali ya juu kweli kweli, shangwe likiwa limetaradadi kweli kweli, wananchi wanaenjoy kweli kweli, shangwe la hali ya juu. Mtazamaji wa Ayoma TV popote pale ulipo, unaendelea kufurahia na kuiona jinsi ambavyo wananchi Yanga Afrika wanavyoenjoy na kupata burudani hii baada ya ushindi wa goli la Wadoo Juma Shabani. Kutokea hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga Afrika, Jalango na Alhaji Zuberi Mputa, niko hapa na Jafet wa Mipango, mtaalamu kabisa na kufanya ushuhudie kila kile ambacho kinaendelea. Endelea kusubiri, dakika zinaendelea. Dua kwa wananchi, dua kwa Watanzania.